Asanteni sana ndugu wananchi. Kwa majina yangu mimi naitwa Clinton Yona Manzi, mimi ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tambukareli. Leo tumeitana hapa ndugu zangu, tunapenda sana sana kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini namba mbili tunamshukuru sana mbunge wetu. Leo tumeingia kwenye historia nyingine tena, vijana wetu watano wamepata bodaboda za mkopo ambazo zimezaminiwa na mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Maili, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nani asiyepewa akasema asante? Sisi ni kina nani tuliopewa tusiseme asante? Tunamshukuru sana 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 mbunge wetu Mavunde kwa kuleta mkopo usio na riba kwa vijana wetu. Sasa leo hii tumeenda kunyanyua vijana watano, wamekwenda kupata ajira, wataenda kujiajiri, kuendeleza familia zao pamoja na ndugu zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 mbunge wetu, lakini nimeambatana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimeambatana na mwenyekiti wetu wa mtaa wa Rerwe, lakini ndugu zangu nimeambatana na wananchi ili wawe mashuhuda kwa hizi kazi bora na zilizotukuka zinazoendelea kufanywa na mbunge wetu pamoja na mimi mheshimiwa diwani wa ndani ya kata ya Tambukareli na mbunge wa jimbo la Mtumba. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya vijana wote kiujumla kwa hii sapoti tuliyopata, sapoti kubwa ya vijana watano kupata fursa ya kupata bodaboda tano kama mnavyoziona mbele yenu.
Nguo hii ni ushahidi tosha, tuko lele lele, mambo ni kwa ushahidi, mambo ni kwa vitendo. Leo hii vijana wetu wamepata pikipiki za mkopo kwenda kujikwamua katika kazi zao za ujasiriamali. Tunasema mbunge, tunakushukuru sana sana, na Mungu akubariki na akupiganie katika mambo yote.
Kauli aliyoitoa Mheshimiwa mbunge alisema, nitahakikisha vijana wa Dodoma mnapata bodaboda, msiingie kwenye bodaboda za mikopo ambayo ina riba kubwa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nihakikishe vijana wetu mnapata vyombo vya usafiri, maafisa usafirishaji wa mkoa wa Dodoma muweze kupata vyombo hivi viweze kuwasaidia kwa gharama nafuu. Na leo hii kwenye kata yetu ya Tambukareli tukiwa na diwani wetu ameweza kukamilisha ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ya kuleta vyombo hivi vya usafiri ili viweze kuwasaidia maafisa transporter wa kata yetu waweze kuwasaidia wananchi katika huduma za usafiri. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vipo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jambo hili. Sisi ni kazi moja. Kazi yetu ni sisi ni kumuombea Mheshimiwa mbunge, kumwambia kwamba awe na afya njema, aendelee kutu sapoti kwenye hivi. Vijana hawa ambao watapata hizi pikipiki wataondokana na ukabaji kwenye mitaa. Sisi kama serikali tunasema Mheshimiwa mbunge asante, endelea kuwa na maono mbunge wetu, mwenye ubunifu mbunge wetu, mwenye upendo mbunge wetu. Tunasema kwamba asante sana Mheshimiwa Mavunde, hili jambo ulilofanya tunaomba aendelee kuwa na hili jambo kila siku na kila wakati na kila muda.
Sisi kama vijana tunashukuru, tunampongeza sana kiongozi wetu, mbunge wetu pamoja na diwani wetu. Tunashukuru sana kwa kutukwamua, tutafanya kazi kwa pamoja, tunashukuru sana.